Kazi ya kisonde
Ndio.
ni kuwapa watu udhaifu na kuwatenganisha, lakini baadaye kuwaonyesha kama vile wanafanana, kumbe wana tofauti.
Jesus.
Ndio maana mama yule tukimvalisha vizuri akikaa, na huyu tukamvalisha vizuri akakaa, tukawaambia tunawapiga picha tabasamu, kila mmoja tutaona shida yake.
Ndio.
Amen.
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 Lakini tutakapomwambia huyu simama na yule pale simama, watakapoanza kutembea ndipo tutakapogundua, I say, kumbe yule mama ana shida. Sababu ya tatu ya kisonde ni kwamba kisonde kinaweza kikuonyesha, kukupa muonekano mzuri usiokuwa na thamani ya mwenye muonekano.
Amen.
Andikeni sentence. Kisonde kinaweza kikakuachia muonekano mzuri, lakini kikawa kimeua thamani ya mwenye muonekano.
Ndio. Amen.
Jesus.
Kwa mfano, ukija ukimkuta huyu mama hapa amekaa akitabasamu vizuri, ukimpaka mafuta, hutaweza kujua kama akitembea ana shida.
Ndio.
Ndio maana katika maisha yako, yeyote yule unayemuona kwa jinsi yoyote yule alivyo, usiwe wa kwanza kumhukumu kama haumfahamu na haumjui.
Amen.
Point, man of God.
Kuna watu watoto wanakataa shule, mnawahukumu, hamjui nguvu ya kisonde iliyomo ndani mwake inafanya kazi gani. Kuna watu ni walevi, hamjui nguvu ya kisonde iliyomo ndani mwake inafanya kazi gani.
Amen.
Amen.
Kuna watu hawaolewi, hamjui nguvu ya kisonde iliyomo ndani mwake inafanya kazi gani.
Amen.
Kuna watu kila analolifanya
Ndio.
yeye anayefanya ndo anayekosea, lawama zote kila siku zimekuwa zikienda kwake, hamjui ni nini kinachomfanya anakosea.
Amen.
Jesus.
Kwa mfano,
Ndio. Ndio.
dada huyu, simama dada. Dada huyu anaweza akaolewa tena, mkaenda kwenye sherehe yake mkafurahia sana. Baada ya miaka mitatu
Ndio.
kwenye ndoa katoka, na mkaenda ndugu, mkaanza kumwambia Mungu tusaidie arudi kwenye ndoa. Lakini huyu mnavyomuona hapa, huyu kilichotendeka kwake hawezi kuolewa na kukaa kwenye ndoa.
Oh Jesus.
Dada, umeolewa?
Nimeshaolewa nikatoka kwenye ndoa.
Umetoka lini?
Sasa na miaka 2 nimeacha na mtoto wangu.
Jesus. Saidie nabii.
Kwa nini usirudi kwa mumeo?
Yaani kuna tatizo kwamba mimi nikikaa naanza kusinzia, yaani kama nilifumba macho.
Unafanyaje?
Macho yanafumba na kama hivi nikikaa hata sehemu yoyote naanza macho yanafunikwa. Yaani nafahamu hata kufikiri chochote nashindwa.
Macho yanafunikwa.
Jesus.
Kwa ukiwa unashindwa kufikiria kitu chochote, hebu nitazame macho yako hapo, unaniona?
Nakuona.
Unaniona vizuri? Ukienda kwenye ndoa,
Yaani naweza hata kuambiwa kitu nikawa mkali. Yaani hata kama akiniambia kitu chochote siwezi kumuelewa. Yaani
ukitoka, watu wengine huku nje unawaelewa.
naweza kumuelewa.
Jesus.
Sasa huyu tunaweza tukaandaa tafrija hapa tukala, lakini kumbe tunapokula chakula chake, ukisikia wanadamu wanakuambia kwamba nakula sishibi. Kwa nini anakula ashibi?
Anayoyawaza ndiyo yanayomfanya asishibe. Sio utamu wa chakula.
Point, man of God. Pigie makofi.
Utamu na uzuri wa chakula haumshibishi mtu, ila yale anayoyawaza ndiyo yanayoweza kumruhusu shiba au usishibe.
Point, man of God.
Kwa nini nimemuinua huyu dada? Huyu dada akiendelea kuishi kwa mwanaume, yule mwanaume ana mawili, awe kichaa au afe.
Saidia nabii wa Bwana.
Na akikaa na boyfriend au mwanaume kwenye uchumba kwa muda mrefu, yule mwanaume ana uwezekano wa kufa.
Jesus.
Jesus.
Lakini pia akiishi kwenye ndoa, kama madhara yatampata mwanaume, basi huyu ana mambo mawili yanayokwenda kumtokea. Namba moja, macho yote hayataona, na namba mbili, akili zake atakuwa anatembea, anaweza akashika mavi, anaweza akaenda chooni akakaa siku nzima, yupo tu chooni na anaongea na amefunga mlango.
Jesus. Nisaidie nabii wa Bwana.
Jesus.
Ukikaa kwenye ndoa huo unakaa, unaweza ukajifungia mahala pamoja kwa muda gani?
Hakuna sehemu yote nitaenda kujifungia. Naweza kutoka nikaingia ndani nikalala. Na nikitoka humo naanza kufanya kazi zangu kama kawaida, kama kuosha mtoto naosha, ila asije akaniongesha kitu chochote kinachoendelea humo ndani.
Mnaelewa?
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya kisonde iliyomo ndani mwake haiharibu afya, ila inaharibu nguvu na mawasiliano.
Point.
Kwa sababu ukishaenda kulala, maana yake ni kwamba baadhi ya shughuli hautaweza kuzifanya.
Yes.
Ukishaweza kujibizana na mwenzako kwa matusi, maana yake ni kwamba amani hakuna.
Jesus.
Kweli nabii wa Bwana.
Kwa hiyo maana kwamba ukiishi na huyu ndani,
Ndio.
umekubali kutukana na kila wakati. Kwa hiyo kama humjui na hujui ni nini kinachoendelea kwake, kila atakalo kujibu baya utapiga. Kwa hiyo huyu angeolewa kwa watu wa mkoa wa Mara, inawezekana angekuwa kashakatwa mapanga. Dada, mume wako alikuwa kabila gani?
Msukuma.
Msukuma. Asante. Ndio maana huna alama. Amekupiga mara ngapi?
Hajawahi kunipiga.
Asante.
Amen.
Amen.
Mnanielewa kile ninachowafundisha leo?
Amina.
Amen.
Mnaelewa kitu ambacho Roho Mungu anawaambia leo?
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kumbe huyu dada haijalishi kavaa nguo nzuri na atatembea barabarani mwendo mzuri kiasi gani, labda dada tembea ukashika ile gari. Kwa hiyo wewe kaka unaweza ukaona
Amen.
Amen.
I say.
Amen.
Si unaona eh?
Ndio.
Kumbe kuna wakati unaweza ukapenda umbo la nje lililobeba shida, mateso, umaskini, kifo
Amen.
Jesus.
na kila aina ya vurugu ndani ya nyumba baada ya kuliingiza.
Jesus. Sema nabii wa Bwana.
Kwa hiyo leo atakayekutana na huyu dada akiwa amependeza kwa jinsi hii alivyo, tena kama tukimwazima kiatu kizuri kirefu
Ndio.
Hapo hapo.
akitembea, na tukamsuka nywele za mwenge
Ndio. Amen.
Ndio.
zikaanguka, maana nywele za Mbagala tofauti na za mwenge.
Ndio.
Msusi wa Mbagala hawezi akasuka nywele za mwenge,
Kabisa.
Kweli nabii wa Bwana.
na msusi wa Gongo la Mboto akisuka nywele zingine zinachomoka kesho asubuhi baada ya kuamka,
Amen.
Amen.
si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo ukipelekwa wasusi wa mwenge wakamsuka, ukampa kiatu kirefu, utakuwa unapishana na dada ambaye moyo wake una nguvu na mamlaka nyingine, lakini wewe unaweza ukapenda kulingana na vile ambavyo macho yako yatatafasiri.
Kweli. Amen. Muonekano wa nje. Point, point, man of God.
Kwa hiyo huyu pasipo kufunguliwa, akiolewa,
Amen. Ndio.
Ajiandae kuwa kipofu
Jesus.
Jesus.
au kufanya mambo ya ovyo ovyo.
Oh, Jesus.
Dada, macho yako wewe yanakuaje umesema?
Yaani naweza kukaa au niko napika. Yaani ukasikia kama nguvu hivi kichwani. Yaani kwenye macho, yaani kuna nguvu hivi kichwani ikaja kabisa kama inataka kukufumba. Unaona, ila kwa vile nakaa na mtu mwenye imani, anakuambiaje ukisikia sauti yoyote au kama unasikia nguvu yoyote, wewe unakemea. Hata popote utapokuwa unakaa, wewe unakemea. Au unaweza kusema hivi, ngoja nifanye kazi haraka haraka, nifanyeje, nipumzike. Unaona? Na kweli unafanya kazi haraka haraka unamaliza. Yaani ukishamaliza tu ukakata kwenye TV, wenzako wote wataangalia ila wewe saa kidogo utalala.
Utalala.
Jesus.
Unaona? Yaani kuna nguvu hivi inakuja kama inakufunika, yani unashtukia tu pa, yaani kama umesinzia vile. Unaona?
Kwa hiyo umekuwa na hiyo hali kwa muda gani mpaka sasa?
Yaani tokea niko na miaka 15.
Jesus.
Na leo una umri wa miaka mingapi?
27.
15 toa 27, 27 toa 15 ni ngapi? Kwa hiyo ana miaka 12 katika mateso. Lakini mkienda kumwangalia mtakachokikuta hapa,
Jesus,
ndicho kinachofanya maamuzi ya kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake.
Saidia nabii wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sasa nilikuwa nakwambia jambo moja kwamba kisonde kazi yake ni kukutengenezea mwelekeo wa jinsi unavyotakiwa kuishi tofauti na ulivyoumbwa na Mungu.
Amen. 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 Jesus.
Yaani chenyewe ndicho kinachokutengenezea mwelekeo wa jinsi ya kuishi tofauti na kusudio la Mungu. Kwa mfano, kusudio la Mungu ni unaponunua TV ukae uangalie upate burudani. Huyu kusudio la Mungu, kusudio la kisonde, analala.
Jesus.
Sasa sidhani hata kama anapataga muda wa kumwamsha mume wake. Unamwamshaga mume wako? Kwa hiyo mume akisahau kila kitu kimesahaulika. Mmenielewa?
Amen.
Amen.
Sasa hapo kama mwanaume hauna nguvu ya ziada, ni rahisi kusema huyu kuna mahala ana mtu. Kwa nini mke wangu nalala naye hajawahi kuniamsha mimi kama mwanaume, hata nikisema nikae wiki nzima?
Jesus.
Sitaki mcheke, nataka muelewe.
Amen.
Yes, nabii wa Bwana.
Kwa hiyo huyu mume anapoondoka ndo anakumbuka mama yangu, mume wangu kaondoka. Kwa hiyo hapa kama mwanaume hauna nguvu za kiroho ambazo zinatenda vizuri, utatafuta mwanamke mwingine wa nje, kwa sababu wa ndani anaonekana kama vile hana time na wewe. Kumbe mke wa ndani ana time na wewe, lakini kuna kitu dada anasema kuna nguvu inakuja inamfumba macho, ghafla pap analala. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Amen.
Simama hapa dada. Hebu inua mikono yako miwili juu. Hebu kanisa wote sema Bwana Yesu, nguvu ya kisonde, na nguvu yoyote, iliyo ndani mwake, kuanzia leo, toka, Sema tena, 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 Sema Bwana Yesu, kuanzia leo, mamlaka ya kisonde inayofanya kazi kwenye maisha ya huyu binti, kuanzia sasa,
Nguvu ya kisonde na nguvu yoyote iliyo ndani mwake, kuanzia leo, toka. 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 Bwana Yesu, kuanzia leo, ya kisonde
Kuanzia sasa,
toka, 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 achia,
toka, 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 toka,
Achia.
toka, achia, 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 toka, achia.
Toka, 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 achia.
Sema Bwana Yesu, nguvu ya kisonde,
Bwana Yesu,
Nguvu ya kisonde chini ya kitovu, kuanzia hivi sasa, itoke, Toka.
chini ya kitovu, kuanzia hivi sasa, itoke, toka, Sema toka, Kupitia kwenye kinywa,
Toka.
Kupitia
toka, Toka.
Toka. Toka.
Toka.
Toka.
Sasa huyu kisonde kiko hapa, lakini mamlaka inayofanya kazi kwake imewekwa chini ya tumbo.
Jesus.
Kwa tukishika chini ya tumbo, tukiomba tunakesha. Tukishika chini ya tumbo ndo kile kitu kitatoka, kitakuja kitatoka kwa njia ya hewa, na kingine anaweza akatapika. Hapo ndipo alipo na uwezo wa kufunguliwa. Sema
amen. Chapie makofi Bwana aliye hai.
Amen.
Hebu kama wewe sio mchawi, shika chini ya tumbo lako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia hivi sasa, chochote kilicho ndani ya tumbo lake,
Kuanzia hivi sasa, chochote
kilicho ndani ya tumbo kupitia mamlaka ya kisonde,
kupitia mamlaka ya kisonde, toka, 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 Sema tena.
toka, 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 toka. Toka.
Sema tena.
Toka.
Sema tena.
Toka.
Sema tena.
Toka.
Sema tena.
Toka.
Endelea.
Toka.
Toka. Toka. Toka. Toka. Usiachie tumbo lako.
Toka.
Wewe shikilia tumbo lako mzee, shikilia tumbo lako.
Toka. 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 Toka.
Amen.
Amen.
Unajua kwa nini huyu hafunguliwi?
Amen.
Kuna watu hapa hawajaweka mikono kwenye kitovu. Hapa. Yaani mpaka kanisani unaweza ukajikuta unakuwa mchawi kumbe si mchawi. Huyu wote mliokaa hapa labda nishike mimi nyinyi muache. Bila ninyi wote kushika hawezi kufunguliwa. Sababu ninyi sasa hivi mmebeba nguvu ya madhabahu.
Amen.
Kwamba hapa wewe sasa hivi unaweza ukamwombea mtu na akafunguliwa.
Amen.
Sasa mnaweza mkaona tunaendelea na somo la nini? La kisonde. Kwa hiyo huyu alipokuwa amekaa hapa, unajua alikuwa anawaza nini?
Sema nabii.
Anawaza kununua gari?
Hapana.
Anawaza ataolewa tena lini? Anaweza akaanza kujenga nyumba?
Hapana.
Huyu anaweza akaanza kununua iPhone?
Hapana.
Hapana.
Sasa Bwana Yesu mfalme wa mbinguni, Mungu kupitia nguvu ya mguu wangu naamuru chini ya tumbo lake kila kilichomo ndani ya hili tumbo sasa hivi kikapate kutoka kupitia katika kinywa cha mtu huyo.
Yes.
Kikapate kutoka kupitia katika kinywa chake.
Power.
Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, nalivuruga tumbo lake lote.
Yes.
Nalivuruga tumbo lake, nalivuruga tumbo lake, nalivuruga tumbo lake.
Amen.
Nalivuruga tumbo lake. Mungu Nalivuruga tumbo lake.
Power, power, power. Yes.
Kila mamlaka iliyopandwa ndani mwake naivuruga, naivuruga, naitawanya, na wafunga wote walioiweka.
Yes. Yes.
Na waseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Hata baki akiwa amesimama tena. Toka!
Yes.
Toka in the mighty name of Jesus.
Chapa makofi kwa Bwana. Ongeza makofi tena kwa Bwana.
Sasa shika sasa, tumtapishe sasa. Shika. Akana mna. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Atapike sasa.
Atapike sasa.
Atapike.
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 Awe huru.
Awe huru.
Akaolewe.
Akaolewe.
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 Sema uchawi toka.
Uchawi toka.
Sema tena.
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 Uchawi toka.
Jesus.
Jesus. Powerful.
Jesus.
Jesus. Tanzanite. Yes. Powerful. Jesus.
Kifua kinanibana. Yesu.
Amen.
Haya, koo limeachia. Naamuru sasa kila kilichokuwa kimesalia ndani ya tumbo toka nje.
Yes. Jesus.
Kila kilichokuwa kimesalia toka nje.
Yes.
Toka nje kwa jina la Yesu Kristo.
Power.
Toka nje kuanzia leo.
Yes.
Binti huyu anakwenda kuolewa, anakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Bwana wa majeshi, naamuru kuanzia leo machozi yake hayatatoka tena, hayatatoka tena.
Yes.
Mamlaka ya kisonda yaliyo ndani mwake, toka.
Jesus.
Toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Toka, achia.
Jina la Yesu.
Toka, achia.
Kwa jina la Yesu.
Toka, achia.
Yes.
Toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Navunja kila agano lililokuwa ndani yetu.
Ndio.
Toka. Toka. Toka.
Yes. Amen. Jesus.
Mungu wa majeshi, nafungua sasa kilichosalia ndani ya tumbo. Haya, toka.
Jesus.
Mungu, nalivuruga tumbo, nalivuruga tumbo, nalivuruga tumbo, kila kilichosalia toka, toka. Hewa yote ndani ya tumbo toka, toka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila uganga na uchawi uliokuwa ndani ya hili tumbo, uliokuwa unaua ndoa ya mwanamke huyu, binti huyu, kuanzia hivi sasa na ukemea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na uamuru toke maradufu, na uamuru toke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na amuru kila mamlaka ya kuzimu, kila waliopanda, kila pando lililopandwa halitaendelea tena kuwa katika mwili. Toka, toka kwa jina la Yesu. Toka.
Jesus.
Bwana Yesu asante. Kwa maana Mungu mtu huyu anafunguliwa sasa.
Yes.
Anafunguliwa sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Anafunguliwa sasa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Yes.
Anafunguliwa sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Anafunguliwa sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Anafunguliwa sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio.
Sema amina kanisa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Amen.
Chapie makofi mengi.
Sasa hiki kilichokuwa humu ndani, dada, unaona kilichokuwa humu kwenye tumbo lako? Unakiona? Kimechanganyikana na damu zimo humo humo ndani. Najua kuna watu mnataka kukimbia mje muone. Kimbia tu uje uone. Kwa hiyo hivi ndivyo vilivyokuwa vinamfanya huyo hawezi kuishi na mwanaume. Sasa kuna watu wanaweza kawa wanasema ile dada haolewi, ile familia haiolewi, ule ukoo hauolewi. Kumbe watu wamezidiwa.
Jesus.
Yaliyofanyika kwenye maisha yao ni ya ajabu. Sasa huyu kuna wale ambao anaolewa, anaingia kwenye ndoa, anakaa, inakuwa ni yake. Sasa kilichofanyika kwa huyu ambacho kilikuwa kimewekwa chini ya tumbo ni cha yule ambaye yupo kwenye ndoa, kinatengeneza ugonjwa. Lakini ambacho kinakaa chini ya tumbo, kinachowekwa juu ya tumbo, juu ya kitovu, hiki kinamuondoa yeyote aliyeingia kwenye ndoa, hata kama alikuwa anapendwa kiasi gani, anatolewa.
Jesus.